Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu sadaqa wa'dahu nasara 'abdahu a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tuliangalia katika darsa iliyotangulia, tuliona Nabiiullah Yusuf alipotaka kusafisha jina lake pale ambapo lilishaharibiwa nje, yule mjumbe aliyeoneshea au aliyeelekeza kwamba kuna mahala nitapata jawabu la ndoto, naye akaulizwa ni wapi, akasema ni gerezani. Yuko mtu miaka 7 iliyopita tulikuwa na shida ya ndoto vile vile, akatuagulia ndoto yetu, naye ni mjuzi mno, na yale aliyoyaagua ndiyo yale yale yaliyotokea. Mimi nimerudishwa kazini kukamua matunda, kufanya mvinyo. Mwenzangu aliaguliwa ya kwamba atauawa kwa kusulubiwa, na ndivyo ilivyotokea. Sasa faarsilun, akasema nipelekeni, niacheni niende huko kwa mtu huyo, bila ya shaka nikienda ndoto zako mfalme nitazipatia majibu.
Yalla yalla.
Naam,
Naam.
aya tutakayoanza leo ni aya ya 58. Tulimalizia aya ya 57. Na Yusuf alayhi salam hakutoka tu gerezani kirahisi, japokuwa aliipata nafasi ya kuwa atoke tu, lakini hakutoka kirahisi. Na alichokifanya, alimwambia yule mjumbe, maana mfalme anasikitika, anasema mtu kama huyo, kichwa kama hicho si cha kukaa gerezani. Aliyopelekewa yale majibu kwamba anasema miaka 7 itakuwa ya ukame, miaka 7 kwa wale ng'ombe 7 aliyoota. Akasema sisi watu kama hao tunawatafuta, huyo ni mtu muhimu sana, mleteni. Kwa hiyo alipokwenda akaambiwa, unatakiwa wende, mfalme anakuhitaji katika serikali yake, utoke. Nabii Yusuf akasema, mimi ni mkosa, niko gerezani, maana yake ninakosa huko, sasa natokaje kirahisi hivi? Kwa hiyo akatafuta njia ya yeye kusafishika kule kwa lile jambo. Wale ambao wanafikra kwamba Nabii Yusuf alitaka kufanya uchafu na mke wa waziri, waone uhalisia wa mambo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alichokifanya Yusuf cha kwamba akapata fursa atoke gerezani, lakini akamwambia mimi sitoki, Anasema ningekuwa mimi ningetoka. Kwa uzito wa lile jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam sema ningekuwa mimi nishatoka. Fursa hiyo sawa. Kwa hiyo anaonesha pengine Mtume asingetoka, lakini anaonesha uzito wa lile la Nabiiullah Yusuf. Wewe unakataa kutoka gerezani, tena mfalme katoa msamaha yeye kwamba huyu bwana aachiwe. Akasema la, kwanza ninachokitaka mwambieni mfalme aulize habari ya wanawake waliojikata mikono yao kwanza, kwa nini walijikata mikono yao? So walijua kule atapata uhalisia, na kweli mfalme akaulizia kuna tukio kadha wa kadha, ilikuwaje? Akaambiwa sisi hatukuweza kujizuia, na huyu mtu hatujai kumwona baya, vishawishi vyetu vyote tulivyopitia kwake hatukuona baya, mtu mwema sana. Na yule Bi Zulekha mke wa waziri naye akajitokeza akasema, na mimi ndo nilomtaka yeye, sio yeye kunitaka mimi. Kwa mfalme akaona uhalisia. Hapo ndipo Nabii Yusuf akatoka, lakini yeye alishatimia, kawa katakasika na fikra za watu kwa lile ambalo wengine wakimdhania kwamba yeye amelifanya. Kwa Nabii Yusuf alipotoka, tulifikia akapewa nafasi, cheo, na akachagua kabisa, mimi nafaa katika nafasi ya hazina ya nchi, kwenye uchumi wote wa nchi, mimi nafasi hiyo nastahiki kuwepo, na mimi ni mlinzi mzuri wa mali za umma, lakini mimi ni mjuzi, kazi hiyo mimi naielewa. Kwa hapa tunasoma kazi yoyote, vitu viwili ni muhimu sana. Kwanza uaminifu, lakini vile vile ujuzi. Na hata Nabiiullah Musa alipotaka kuajiriwa na kupewa mke kule Madiana, na mahari yake ni kutumika kwa mtume mwenzake Nabii Shuaib, babake akasema, mimi hakika mtu anayefaa kufanya kazi la qawiyun amin. Yeye kachagua vigezo viwili, kwanza mtu mwenye nguvu, na kwa nature ile kazi yataka mtu mwenye nguvu, la qawiyun, lakini aminu, mtu mwaminifu. Kwa Nabii Yusuf akachagua kazi ile, na mfalme akasema huyo ananifaa, nitakuwa naye mimi, asiende mbali katika vitengo vyangu. Kwa Allah akasema tukamweka Yusuf, akawa anaingia anakaa anapotaka katika ile nchi, katika utawala ule. Kwa tunaanzia tukamalizia Allah aliposema sisi hatupotezi ujira wa aliyetenda mema, na ujira wa akhira ni bora zaidi, malipo ya akhira ni bora zaidi. Kwa hiyo hapa Nabiiullah Yusuf yupo katika nafasi nyingine ya madaraka. Allah anatufunza kuanzia hapo sasa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Walamma jahazahum bijahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khayrul munzilin. Fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum 'indi wa la taqrabun. Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. Wa qala lifityanihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna al-kaylu fa'arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu Khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilayhim qalu ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilayna wa namiru ahlana wa nahfadhu akhana wa nazdadu kayla ba'ir dhalika kaylun yasir. Qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah lata'tunani bihi illa an yuhata bikum. Falamma atawhu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Wa qala ya baniya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqah wa ma ughni ankum min Allahi min shay' inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah, ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub, illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha, wa innahu ladhu ilmin lima 'allamnahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Allah anatuambia wajaa ikhwatu Yusuf, ukame ule uliotabiriwa umetokea, umezikumba nchi za Mashariki ya Kati. Ukame, kila nchi inatapatapa kwa njaa. Nabii Yusuf fikra yake ile ya kuagua ndoto ya mfalme ndiyo inasaidia nchi ya Misri. Kwa nchi za jirani pia zinatoka zinakuja Misri kwa akiba ile wananunua, na Misri wanajitapa, wanaweka bei wanayotaka wao. Kwa hiyo katika misafara inayokuja Allah anasema wajaa ikhwatu Yusuf, wakaja ndugu zake Yusuf wale waliomtia kisimani, na wao wasapatwa na njaa, wanakuja Misri. Kwa wamekuja Misri, fadakhalu alayhi, wakaingia kwa Yusuf. Huwezi ukapata chakula ukafanya exchange yoyote ya biashara yoyote, lazima Yusuf ahusike, kwa sababu ndo nani? Ndiye sahibu alkhazain, ndiye mtu wa khazina. Fadakhalu alayhi, wakaingia kwa Yusuf, faarafahum, akawajua, kuwaona tukawajua ndugu zake, kaka zake, akawa anawachora tu anawasoma. Wahum lahu munkirun, nao wakawa hawajamjua yeye, wao hawakumjua, walimwacha ni mtoto mdogo, kumfanyia vitimbi, kawa mkubwa Yusuf alayhi salam, kapitia kasri kule mpaka kaja kuwa waziri. Kwa tangu kumtia kisimani ni miaka isiyopungua 20 na kwa hiyo sasa hivi ni mtawala, bila shaka kachanika, kanenepa, kajazia masharafa, alikuwa hana ndevu, sasa kajaza ndevu. Hawakumjua, lakini yeye kawajua. Anasema Allah, faarafahum, akawajua, wahum lahu munkirun, wao yeye hawakumjua. Walamma jahazahum bijahazihim, wakati alipowatayarishia chakula chao, wameshakubaliana, washapatana bei.
Kashawatayarishia, kashawatengenezea tayari ile haja yao, kile walichokihitaji. Walamma jahazahum bi jahazihim, alipowatayarishia yale matakwa yao, qala, akasema, qala atuni bi akhin lakum, kwa sababu aliwahoji, ni mnatokea wapi? Anasema katika tafsiri maelezo ambayo Allah ameyakata kayafupisha, wafasiri na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusimulia ziwe zinatujazia zinatuelezea. Anasema wale watu waliulizwa maswali mengi. Kwanza aliwauliza, nyinyi mnatokea wapi? Wakasema sisi tunatokea Kanaan, huko Kanaan. Nyinyi hamjaja kwa ujasusi hapa? Mbona naona kama mmekuja kutuchunguza hivi? Maana haya mambo yameanza zamani yapo. Akafanya kama kuwashtukizia, akamwambia nyinyi hamjaja kufanya ujasusi katika nchi yetu, na sisi la, sisi tumepatwa na njaa, tumekumbwa na matatizo, lakini sisi, nyinyi kwani mnaishi na nani? Kama hawajui eh? Anamwambia, wakamwambia aina antum? Qalu min biladi Kanaan wa abuna Yaqub nabiyullah. Na wao wakaona ile wajua kuna wakati unafika mahala unatoa toa zile habari kuonesha asili yako ili upate mapokezi ya heshima zaidi. Kuna wao wakajitapa, sisi watoto wa mtume, kuna mtume anaitwa Yaqub. Aha, kumbe ehe, walahu auladun ghairikum, ana watoto wengine msiokuwa nyinyi, wako wengine. Akasema qalu na'am, ndiyo, kunna 12, tulikuwa 12 sisi. Fadhahaba asgharuna wa halaka fil bariya, alitoweka mmoja kati yetu katika 12, mmoja alitoweka huko majangwani, maporini huko, mbwa mwitu akamla. Miaka mingi imepita, alitoweka huko. Wa kana ahabbana ilayhi, tena alikuwa kidonda chetu, kipenzi chetu katika hao. Ulikuwa msiba sio kawaida, tulighumiwa sote nyumbani, baba ndio sisemi, lakini sote ndugu kwa mapenzi yetu. Mtihani. Wabaqiya shaqiqahu, na huyo alikuwa ni baba mmoja. Wabaqiya shaqiqahu, amebaki ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja. Kwa katika sisi kumi tuliokuja hapa tulikuwa 12, mmoja ndo kapotea, wa pili ni ndugu na huyo aliyopotea, baba mmoja mama mmoja, na sisi tunahusiana nao baba mmoja. Kwa hiyo hajaja huyo mmoja, kwa tupo 10 sisi. Basi Nabii Yusuf akawaambia hivi, qala, akasema, kashawaandalia mizigo yao chakula kile, akawaambia ituni bi akhi lakum min abikum, nileteeni huyo ndugu wa baba mmoja. Anawatia mtihani kwa sababu Nabii Yakubu lugha kidogo hapo hatoielewa. Hawa ndio walimchukua Yusuf wakanirai, nikawakatalia yale yale niliyowakatalia yakatokea. Wamekuja wananidanganya mimi nikaliwa na mbwa mwitu, sikujua kilichotokea, lakini walifanya hila wanazojua wao na Allah. Leo tukamwambia baba tunatakiwa na huyu twende naye. Akawapa mtihani huo, akawaambia qala ituni bi akhin lakum min abikum, mleteni huyo ndugu wa baba mmoja nanyi, Binyamin, akiitwa Binyamin. Ala tarawna, kwani nyinyi hamuoni, anni, kwamba mimi ufil kail, natimiza vipimo, napima vizuri tu, sipunguzi. Wa ana khairul munzilin, na mimi ni mtu mbora wa kukarimu. Yusuf alayhi salam anawapa Anawajenga moyo kwa lile analowaambia, nyinyi nendeni kamleteni ndugu yenu. Mimi mnaona ni mtu ambaye vipimo na vitimiza, sipunguzi, sipunji, mimi nachunga haki za watu, nami ni mbora mkirimu, si mnaona ni wakirimu tangu nimefika hapa. Kwa hiyo lisiwatie mashaka la kumleta ndugu yenu, atakuwa mahala pazuri tu, lakini vile vile mambo yenu mtayatengeneza vizuri. Fa in lam ta'tuni bihi, sasa akawekea mkwaju, akawekea gia nzito pia. Fa in lam ta'tuni bihi, kama hamjamleta, kama atalichukulia wepesi tu, akamwambia kama hamjamleta, kama hamjamleta huyo, basi fala kaila lakum indi, hakuna kipimo chingine chochote mtakachopata kwangu, kwa sababu haja si ya leo tu. Nyie si mtarudi tena, nchi yenyewe inategemewa sasa hivi ni Misri. Kwa mtakwenda, lakini mtarudi hapa. Nchi inayotegemewa sasa hivi kwa chakula ni nchi ya Misri. Sasa nyinyi cha kufanya, mwataka mkija tena mkirimiwe, mwataka mkija tena niwatimizie kipimo vizuri kama nilivyowatimizia, basi sharti mkija mje naye mdogo wenu. Wala taqrabun, maana kama hamkuja naye pia wala taqrabun, wala msinikaribie, msije nikaona sura zenu na wageuka. Wala taqrabun. Sheikh anasema illam ta'tuni bi akhikum falaysa lakum indi ba'da al-yawmi mayratan, kama hamkuja naye kuanzia leo msijamkaja kwa mara nyingine, hamna cha kwenu hapa tena. Wala taqrabu biladi marata thania, mji wangu msiujie tena, msiukaribie mara ya pili, nitawafukuza. Dhahiri ya mambo, Sheikh anasema kila ambalo Nabii Yusuf alikuwa analifanya ilikuwa kana biwahyin min Allah, alikuwa anafanya kwa wahyi, akishushwa wahi kutoka kwa Allah. Alikuwa haropoki tu eh? Alikuwa na mipango na mipango inapangwa huko, yeye anashushwa wahi, anasema qalu wakasema walipokushaambiwa yale alhamdulillah, akasema sanurawidu anhu abahu, haya sawa, tutamrairai babake kiroho upande. Sanurawidu anhu abahu, tutamrairai, tutamshawishi baba yake. Wa inna lafa'ilun, na hakika sisi tutakuwa wenye kufanya hayo, tutajitahidi. Tunajua hatuamini huyo mtu, maana kidogo yaliyotokea huko nyuma, lakini tutajitahidi, tutumie juhudi zetu za kumrai na kumshawishi, tutakuwa wenye kufanya hivyo. Najitahidu fi talabihi minhu, tutajitahidi manake kumtaka hilo. Waqala lifitianihi, na pale pale Nabii Yusuf akaagiza kwa wale watumishi wake. Waqala, akasema Yusuf lifitianihi, kuambia watumishi wake, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim, iwekeni ile bidhaa yao, ile bidhaa yao iwekeni katika mizigo yao. Wana bidhaa, manake tunakwenda tunabadilishana bidhaa, biashara ya kubadilishana, mmetoa labda ngano, mmepewa mchele. Kwa hiyo kile walichokitoa wao kulipa, Nabii Yusuf akaambia watumishi wake, na hicho walicholipa kirudisheni kwa mizigo yao. Yote yanafanywa kwa mipango maalum kijasusi. Na maana ukisoma kisa cha Nabiullah Yusuf pia unasoma mpaka njia za kuendesha serikali. Anasema waqala lifitianihi, akawaambia watumishi wake, ij'alu bidha'atahum, iwekeni bidhaa yao hawa, fi rihalihim, ndani ya mizigo yao, la'allahum ya'rifunaha, Ili wakazione huko, idha nqalabu ila ahlihim, watakaporudi kwa jamaa zao, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea tena hapa. Wanaweza wakaenda kule wakafika wakikuta mizigo, mbona huu mzigo sisi tulitakiwa tuuache kule, lakini mbona bado tunao sisi? Baba yao hatakubali, atawaambia bwana, hiyo ni haki ya watu, mulitakiwa muiache, basi nendeni. Na kwa kuwa mnakwenda kupeleka haki ya watu, na agizo aliloliweka huyo kwamba muende na ndugu yenu, pia litakuwa na uzito pia kuondoka naye yule. Watajua kwamba ipo haja ya hawa kurudi huku, lakini na mtu waliyemkuta wamekutana na mtu mwaminifu, watatoa sifa za yule aliyokutana naye, kwa baba mtu kidogo imani yake itajengeka. Kwa hiyo ni mipango, ni plani kamili hiyo. Kwa hiyo wale watumishi wakauchukua ule mzigo waliolipia wale bila wale kujua, vurugu vurugu wapita huku, mizigo kaguliwa kaguliwa, wakaupenyeza, wakafunga zipu zao, wakafunga mizigo ile vizuri, kila mmoja akakunja mzigo wake, wanaondoka. Kwa hiyo anasema la'allahum ya'rifunaha, ili wakazione hizo bidhaa zao, idha nqalabu ila ahlihim, pindi watakaporudi kwa jamaa zao, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Alikuwa anajua Nabii Yusuf baba yake hawezi kula haramu, Nabii Yaqub atairudisha tu. Falamma raja'u ila abihim, wale watu wakaondoka wakarudi kwa baba yao. Allah anatuambia pindi ule wakati waliporudi kwa baba yao, qalu, wakasema, ya abana, baba yetu, munia minna alkail, baba yetu tumenyimwa chakula cha ziada. Sawa eh? Tumenyimwa chakula cha ziada. Fa arsil ma'ana akhana, tuwache twende naye ndugu yetu Binyamin. Tena hilo kabla, Sheikh anasema kabla an yaftahu mataahum, walisema hayo kabla hawajafungua mzigo wao. Ya abana. Na mfasiri asema tafsiri nzuri hasa tupite undhirna biman'i alkail fi almustaqbal in lam nati bi akhina Binyamin, kwamba munia minna alkail, tutazuiliwa. Imetumika kama madhi, lakini katika uhakika tutazuiliwa kupimiwa chakula chengine. Lini? Lakini tukienda tena mara nyingine tukipata haja ya kwenda kuhitaji chakula, sisi tuwashapigia mstari, watatuzuilia, hawatotupa. Wanasema maneno hayo, tumeonywa kuzuiliwa katika zama zijazo, wakati ujao, illa nati bi akhina Binyamin, kama hatujaenda na ndugu yetu Binyamin. Fa inna malaku Misri, maliku Misri, fa inna malika Misri, huyo mfalme wa Misri huko, dhanna annana jawasis, kwanza sisi ametudhania ni majasusi, watu tunakwenda kupeleleza. Wa akhbarnahu biqissatina, tumemhadithia habari yetu, ukoo wetu wote tukakutaja huko, na ndugu yetu kamtaja. Kwa hiyo katika kujitetea tetea pale alipodhania ni majasusi, tukajinasibisha na utume wako. Maana tushafikiriwa vibaya, tukaambia sisi bwana toa mtume bwana, tushakutaja baba, na tumetaja huko kwamba sisi tunaye ndugu yetu tumembakisha huku. Kwa hiyo baada ya masimulizi hayo, fatalaba akhana, huyo sahibul khazain ametaka ndugu yetu, liyatahaqqaqa sidqina, liyatahaqqaqa sidqana, ili akahakikishe yale maelezo tuliyomwambia ni kweli, kuwa sisi sio majasusi tu, ni watoto wa mtume na tunaye ndugu yetu. Hilo tukilifanya, hata tukenda mara nyingine tukafanya kwenda naye, basi sisi tushasafisha njia. Hapo ndio wakati ya Neno lao fa arsil maana akhana, tuachie twende naye ndugu yetu, naktal, tukapate kupimiwa tena kipimo chingine, tukapate kupimiwa bidhaa. Wa inna lahu lahafidhun, maneno yale yale waliyosema kwa Yusuf, wakasema wa inna, na hakika sisi, lahu, kwa huyu ndugu yetu, lahafidhun, tutamlinda. Na Nabii Yusuf alisema maneno yale yale, tutamlinda, hakuna mbwa mwitu atamgusa. Lakini usiku wanakuja wanalia, kasaliwa na mbwa mwitu, tulimwacha na mizigo. Kwa lakini wanabidi waseme kwa sababu wana haja yao. Sasa baba yao je, alikuwa mwepesi kuwaambia sawa mchukue nendeni, au alisemaje? Nabiullah Yaqub akamwambia qala akasema hal amanukum, mnadhani ni waamini tu? Je, ni kuaminini kirahisi? Alaihi, kwa huyu ndugu yenu huyu pia, illa kama amintukum, isipokuwa kama vile nilivyokuaminini, ala akhihi min qabli, kwa kaka yake huyu Yusuf kabla. Yani kirahisi rahisi mnahisi ni kuaminini nyinyi kama tu vile kirahisi mlivyoona nilivyokuaminini kwa kaka yake huyu Yusuf. Fallahu khairun hafidha, basi Allah ndiye mbora wa ulinzi. Nyie hamna ulinzi wowote, mbora wa kulinda ni Allah tu. Wa huwa arhamur rahimin, naye ndiye mbora wa kurehemu kuliko wenye kurehemu wote. Yeye ni mbora wa huruma kuliko wenye huruma wote duniani, mbinguni na ardhini. Basi Nabii Yaqub yale maneno yake kawaelewa, lakini baada ya kuwaelewa kawajibu hayo, wakafungua mizigo yao. Walikuwa hawajafungua, wakaona ile habari. Walamma fatahu, 65 inasema walipofungua mataahum, mizigo yao, wajadu bidaatahum, wakakuta ile bidhaa yao ile waliotiliwa mule, kama kwamba wamesahau kulipa, imo mule, ndo wanaikuta pale macho kwa macho. Ruddat ilaihim, wakaikuta imerejeshwa kwao. Qalu, wakasema ya abana, ewe baba yetu, ma nabghi, tutakeni ni sisi zaidi. Ma nabghi, tutakeni ni sisi. Hadhihi bidaatuna, hii hapa bidhaa yetu. Ruddat ilaina, imerejeshwa. Walipofungua wakakuta imewekwa ile thamani ya chakula alicholipia ile ile. Twahitaji nini sisi baba? Ikramu iliyoje! Wao tayari unazidishiwa chenji, unatoa 10,000, ukisha ulitakiwa ulipwe urudishiwe 9,000 au 5,000, unakuta mwenye duka amekupa 9,000. Ukiondoka wajipeleka kitakwa kwa Mungu, wasema rizqu man tashau. Sasa kashanirudishia na nishafika dukani nchake chake, mimi niko wete, nishafika kumbe ndo Mwenyezi Mungu kashaniruzuku tena. Huyo waihalalisha pale pale. Ndivyo walivyofanya hawa pale pale, wakahalalisha wakasema sasa tutake nini sisi? Min natlabu min ikram almalik a'zam min hadha, kipi tutake kwa ukarimu wa ziada wa huyu mfalme, huyu waziri, huyu tutake nini tena? Kwa wao wakahalalisha kwamba hichi kishakuwa cha kwetu tena. Wanamiru ahlana, lakini vile vile wacha tuwaletee chakula watu wetu. Wanamiru ahlana, tuwaletee chakula watu wetu. Wanahfadhu akhana, tumlinde ndugu yetu, kilichobaki. Wanazdadu kaila ba'ir, na pia tutaongeza shehena ya ngamia. Sasa inabidi hata ngamia tutakaokwenda nao wa ziada, maana huko kwa ikramu ya huyu tukienda tena sasa hivi na kashajua sio watoto wa mtume, huyu atatuongeza mizigo, tujipange kweli kweli cha kubebea sasa hivi. Wakawa wanajitengezea tujipange. Kwa hiyo anasema wanazdadu, na tuzidishe kaila bair, shehena ya ngamia. Dhalika kailu yasir, na hicho ni kipimo kidogo tu. Dhalika kailu yasir kwake huyu jamaa Ni kipimo kidogo tu, akiamua kututilia shehena, wala hajashughulika kwa hazina yake, kwa ukarimu wake na atakavyotuamini sisi tukirudi tena. Wakawa wanajitengezea mazingira hayo na kuzitakasa nafsi zao. Nabii Yaqub qala, akasema, lan ursilahu ma'akum, sitakupeni mwende naye. Lan ursila ma'akum, sitakupeni, sitakuacheni mwende pamoja naye, hata tutuni mauthiqa, mpaka munichukulie kiapo, munilie kiapo, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, mpaka mtakapokula kiapo kwa Mwenyezi Mungu kwa hili, ndipo mimi nitakuwa mwepesi, nitatoa ruhusa yangu muondoke naye ndugu yenu. Lakini kirahisi sitakuwa mwepesi muondoke naye Yusuf, nani? Binyamin. Sawa eh? Kwa hilo mnalitaka kwanza lazima tulishane viapo. Mara ya kwanza hamkula viapo, mkaondoka naye Yusuf. Hapa leo mtakula kiapo. Hata walikuwa wana imani juu ya viapo. Hata tutuni mawthiqan min Allah, mpaka mule kiapo kwa Mwenyezi Mungu. La ta'tunani bihi, ya kwamba mtamrejesha kwangu huyo mtakayeondoka naye mwanangu, ya kwamba la ta'tunani bihi, la ta'tunani bihi, mutarudi kwa hakika mtamrejesha, illa an yuhata bikum, isipokuwa ikiwa mmezungukwa. Labda litokea la kutokea mmezungukwa mkafanyote, au likatokea la ukweli la kuzidiwa katika hali ambayo isiwezekane kurudi naye, kiapo hakitawahusu. Lakini katika hali ya kawaida mkifanya yenu ya vitimbi, basi kiapo kitawageuka. Wakakubaliana hivyo na wakala kiapo. Allah asema falamma atauhu mawthiqahum, pindi walipochukua kiapo chao, qala, akasema Yaqub, Allahu, Mwenyezi Mungu, ala ma naqul, kwa haya tunayoyasema, tunayoyachukulia ahadi ya kiapo leo, wakilun, ni msimamizi. Haya tunayoyaapia na kuyachukulia kiapo leo, Mwenyezi Mungu atakuwa ndio nani? Wakil, msimamizi. Tayari Nabiullah Yaqub amewachukulisha kiapo watu wake. Sasa baada ya kuwachukulisha kiapo, akawapa maneno ya wasia ya kuingia kule katika mji. Ndio pale akasema 67, waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin, akasema enyi wanangu, la tadkhulu min babin wahidin, msiingie nyote katika mlango mmoja. Mkifika huko nchi ina milango tofauti ya kupitia, kasri na milango tofauti, nyinyi msitumie mlango mmoja kupita. Wadkhulu, ingieni, min abwabin mutafarriqa, milango tofauti tofauti. Wewe utapita nyuma, wewe mlango wa mbele, fanyeni hivyo. Na hapa pia tunajifunza kitu. Mkienda safari, familia, ukoo, ni vizuri kugawanya hata usafiri, eh? Lakini vile vile ukiwa unaweka akiba zako nyumbani, zile kibunda usikiweke sehemu moja chote, weka mahala tofauti. Nyingine kama ni kwenye simu, nyingine wapi, nyingine uichimbia, nyingine kwenye mtu, lakini abwabi mutafarriqa hapo ina maana kubwa. Au mnakwenda safari kwa kundi, kwa miguu, pengine ni vizuri mkiwa mmetofautisha njia. Hii ni sera ya utawala pia, ni sera ya utawala. Unaposoma risk management, masuala ya kuhifadhi hatari zile, yani usalama, hata mambo ya fedha kuweka unatawanya, na hata watu wa miradi, au sio? Kwamba usichukue pesa yote ukaitia kwenye project moja, ikifeli umekufa, yani umefilisika. Lakini chukua bidhaa Project, miradi tofauti tofauti. Kama pesa yako nyingi, manake hapa weka hapa pale, unawekeza sehemu tofauti, pale pamerudi return ya investment ile gawio rejeo limerejea limepatikana pale, umeanguka kidogo pale, umekosa, lakini hukukosa moja kwa moja. Hata mayai unayatia mayai mfuko mmoja yote, ukianguka mfuko, lakini umeyagawanya, mmesafiri mkagawana, yule kachukua kidogo, yule kachukua kidogo. Aliyepoteza mzigo mmoja hupati hasara kamili, kwa sababu wengine hawajapoteza. Ndiyo maana ya aya hii inatufundisha hivyo, msiingie katika mlango kupitia mlango mmoja, na ingieni katika milango tofauti. Wama ughni ankum min Allahi min shay'in, mimi sikufaeni kitu chochote bila ya Mwenyezi Mungu. Hayo nawaambieni tu kama akiba ya maneno, lakini wama ughni ankum, sikufaeni chochote, min Allahi, kutoka Mwenyezi Mungu, min shay'in, kwa chochote. Inil hukmu illa lillah, hukumu haiko kwingine isipokuwa kwa nani? Kwa Allah. Inil hukmu, hakuna hukumu popote, illa lillah, isipokuwa kwa Allah. Alaihi tawakkaltu, mimi namtegemea yeye. Nabii Yakubu anasema mimi namtegemea Allah. Wa alaihi, na kwake yeye Allah, falyatawakkalil mutawakkilun, basi na wategemee, wamtegemee wenye kumtegemea. Wa alaihi, yani wa ala Allah, na kwake Allah, falyatawakkalil mutawakkilun, wamtegemee wenye kumtegemea. Yale yote aliyokuwa anayazungumza Nabiullah Yaqub anasusiwa wahi, tena wahi kashajua kabisa kwamba hawa wakiingia kule ni wachanganye, waingie kule, huyu ndugu yao akutane na kakake kwanza kabla ya wote kukutana naye. Ni wahi tayari anasushiwa, likamtoka lile, ili yakienda kule mambo yaende hivyo anavyotamani mambo yaende. Inshallah, kwa siku ya leo nitapenda tufikie hapo, japo hakikuwa kituo kizuri sana, lakini bila shaka ni kituo kizuri pia, kwa sababu tumetoka kwa Nabiullah Yusuf na baba yao kule kwa Yaqub, na amewapa mipango, anawaambia namna ya kuingia kule, nani wamtegemee, nani yeye anamtegemea. Lakini pia aya zitakazokuja kuanza darasa inayofuata, tutaanza aya 68 ambayo inazungumza hasa wameshaingia wale Misri. Je, waliingia kwa milango tofauti? Na je, walikutanaje na Yusuf na kipi kinatokea? Kwa hiyo tutakuja kuiona habari ya Misri sasa, wakati wanakutana hawa na ndugu yao wamekwenda naye kule inshallah. Lakini pia kwa ufupi, ndani ya siku kama 4 inshallah darsa yetu hii tutaistopisha kidogo, kwa bahati mbaya au nzuri, kwa sababu tumeacha kheri moja, kuna kheri nyingine, lakini inshallah tutakuwa hatupo katika mazingira haya kama siku 4 inshallah. Kwa hiyo tuvumilie. Nadhani baada ya siku 4 inshallah darsa yetu itaendelea kama kawaida inshallah. Dua zenu muhimu sana kuanzia kesho yani.